And thank you so much, tukienda na hiyo barabara.
Nĩngũigua mũkũria Kenya nĩ yaũ Kĩrĩnyaga ya itungati. Nĩnguga ke rĩakũi mũtiũke na tũmũre na tatha ĩno Kenya koria mũgeni ĩngĩ ati ĩno Kenya.
Nakuru. Mungu awabariki na awatendee mema. Praise God.
Asante, asante sana. Nami pia ningependa kupeana rambirambi zangu na za familia yangu kwa familia ya Maina. Mimi nilimjua mzee wakati Chairman Maina alikuwa ametekwa nyara na hii serikali. Si mnakumbuka? Kuna wakati alifungiwa na akapotea kwa wiki 2. Mimi mzee aliniita akaniambia, wewe wakili umtafute Chairman Maina mpaka nimpate. Kutoka hapo akaingishwa mahakamani, tukatembea na yeye mpaka mahali tumefika kwa siku ya leo. Jambo ningependa kusema, nimesikia viongozi wamesema ya kwamba mlima ni moja. Lakini mkumbuke hii mlima Kenya imetoka hapa, imeenda mpaka Tseikuru, imeenda Kitui, imeenda Makueni, wote wamekuwa ni mlima mmoja. Na mlima lazima iongee na mgambo huyo. La pili, Mheshimiwa Kururia na Mheshimiwa King'ara, mtakapokwenda pale bungeni ni lazima mulinde haki ya hawa watu. Safaricom mmesema mtauza. Na ningetaka kusema hivi, how can you sell Safaricom which is hosting the IEBC election data? You are going to compromise our election. You are going to compromise the election, the integrity of our election, the security of our election, the verifiability of our election. Number two, Safaricom is hosting the integrated data ya security yetu. How are you going to protect the integrity, the territorial integrity of our country? Ninapomalizia, tulipatia serikali 35% ya Safaricom as a trustee of the Kenyan people. How can the trustee of the Kenyan people say that they are no longer interested in holding trust for the Kenyans? Last one. Uende umwambie Musalia Mudavadi ya kwamba uchaguzi utafanywa 2027, wapende wasipende. We are going to do our elections. And our elections are not tied to the border reviews or the border delimitations. The Constitution says that on every second Tuesday of August, we shall have elections. Nyinyi kama hamko tayari kufanya uchaguzi, sisi katika United Opposition tuko tayari kufanya uchaguzi. Sisi tuko tayari kufanya uchaguzi. Wakenya, mko tayari kufanya uchaguzi ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Sisi tuko tayari. Nyinyi kwendeni mkajipange, mfanye hizo referendum zenu. Sisi tunangojea uchaguzi. Ya mwisho, ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, nĩguo kana tiguo? Na Mũkristo arutaga wĩira wake, nĩguo kana tiguo? Niĩ ngũruta wĩira wakwa Wa United Opposition atĩ ithuĩ tũrarũgamĩrĩra tukauga sisi ni one term. Sisi ni Harambee.
Anaitwa Ndegwa, ni wakili. Unajua mi saa zingine nasikia kama wakili wakiongea, halo halo, hebu ni wave namna hii. Mimi nasikia kama wakili wakisema hivyo, lakini one day, siku moja nilisikia jaji amefogodha. Hiyo dakika ingine nilikuwa nanyolewa. Nikauliza ni nini, nikaambiwa wewe kwani haujui umefungwa? Lakini nilikuwa nimepatikana nikirandaranda. Sasa sikujua, naambiwa narandaranda, nikakataa. Bwana asifiwe. Hebu niwe hivi namna hii. Hiyo ni mambo ya wakili na ni mzuri, tunafurahi. Asanti sana wakili Ndegwa, tulikuwa na yeye kule Nakuru, Nairobi, na kazi yake ni mzuri. Tuko na Honorable Mwangi. Yuko Mwangi? Tafadhali. Amewave. Uko sawa? Asa, mpigieni makofi. Asanti sana. Tuko na Honorable Makarena. Wapi Makarena? Lete yeye hapa dakika 2 tumusikie. Asante sana. Asante.